Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Harmonize Konde Boy Mjeshi
Yep.
pamoja na tour yake bwana ya America eti USA.
Yeah.
Na hii tour alitangaza kwanza ilikuwa mwezi wa 5 sijui, akitangaza itakuwa wa
Itakuwa mwezi wa 8.
8.
Ilikuwa sio mwezi wa 5 by the way, ilikuwa ni kipindi kile Diamond ameenda kwenye tuzo za BET. Ilikuwa mwezi wa 7, ilikuwa mwezi wa 6 kwa sababu ilikuwa inaendaga mwezi tarehe 26 mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 7.
Mwezi wa ngapi?
Ilikuwa inafanyika ni vitu kama vile.
Okay.
Ilikuwa mwezi wa si mwezi wa 7, nishasahau, lakini tu ametangaza kwenye mwezi wa 6 wa 7 ndio aliweza kutangaza hii tour. Umeona? Kwa hiyo mambo ni moto sana. Mambo ni moto kwa sababu jana niletea taarifa moja wanatugeza kuhusiana na Team Zari walikuja kusema kwamba Harmonize huwa kila kitu anachokifanya Diamond naye anafanya. So Diamond kipindi kile anaenda kukamilisha albamu yake, kuandaa albamu yake, alienda South Africa na baadaye Harmonize naye akatangaza kwenda Nigeria kwenye kwa ajili ya albamu yake. Diamond ghafla kama amerudi Bongo akasema kwamba anaenda kumalizia albamu yake Zanzibar. Huyu hapa naye akaenda Kenya.
Kenya.
Akarudi akaenda Marekani akatangaza tour, na kwa sababu na Diamond pia na tour yake Marekani. Huyu naye akasemekana naye akatangaza tour yake, lakini alitangulia kama ni Harmonize, Diamond ndo akafuata, amefuata nyuma kwenye masuala ya tour. Baadaye Diamond ameachia ngoma na yeye Harmonize akaachia ngoma. Basi Diamond kakaa kimya na yeye Harmonize kakaa kimya. Kwa hiyo asema kwamba Diamond, yani Harmonize wanavyodai Team Zari wanakuwa anamsikilizia Diamond anafanya nini na mimi nifanye.
Si babake kimziki sio mbaya.
Yeah, kila kitu ya lazima hata watu kwenye comment wanasema kwamba hivi ni halali kumuiga kwa sababu yule ndo kamtoa kimziki, kamlea, kafanya nini mpaka afikia hapo.
Kamtoa.
Kwa hiyo hata kama anafanya vile anapitia labda upepo wake sio mbaya, lakini Harmonize sasa hivi anafanya vitu vyake. Sema tu ni kwamba timu hizi yenyewe mnakuwa mnachukulia kwa jicho la, mnakuwa mnaangalia kwa jicho la husda, mnakuwa mnaangalia kwamba labda jamaa anamuiga sana Diamond. Hamuiga, sivyo anafanya maisha yake, ndio maana aliamua kujiondoa, akaenda kutengeneza ile collab yake na akawa na wasanii wake yeye mwenyewe.
Kujiondoa sio kutoiga. Hapo nakukatalia, kujiondoa kule sio kutoiga. Kutoiga, kuiga kuna baki kuko pale pale.
Unajua zamani wale watu walikuwa wanaiga.
Hata kama ukiwa nje ya record label au ukiwa ndani ya record label, unaweza kumuiga mtu, au sio?
Unaweza kumuiga. Okay.
Sasa hapa bwana, kitu ambacho kimefanyika ni kwamba Harmonize bwana, tour yake ya Marekani kaifanyia marekebisho na kapunguza baadhi ya miji.
Okay.
Hapo sasa ndo ugomvi ukaanzia.
Wapi?
Watu wanasema why utangaze alafu uache kwenda, sasa hivi tena unatangaza tena miji kadhaa umeziondoa.
Okay.
Kwa nini?
Na hii tour yake ukiangalia ile ya kwanza ilikuwa ni anaanzia Amerika, baadaye anaenda Europe, anamalizia Afrika. Ile tour ya kwanza ndio ilikuwa hivyo, yani anamaliza kwanza miji yote Amerika, baadaye anaenda Europe, anakuja anamalizia Afrika. Na ilikuwa ameorodhesha nchi ambazo atapiga show Afrika, atakazopiga Europe, atakazopiga kule miji ambayo atapiga kule Amerika. Lakini sasa hivi unaona imebadilika, mambo ameipunguza na imebaki ni Amerika tu tour kwa nini kufanya kule. Lakini sio mbaya, kina Baba Levo wanakuwa wanampinga, wanasema kwamba huyu jamaa hana show yoyote kwa sababu alisema mwezi wa 8, lakini sasa hivi wa 8 Baba Levo anasema wa 8 ndio huu hapa, kwa nini aende kufanya show? Lakini sio kwamba haendi kufanya show, mwezi wa 8 hujaisha by the way. Ilikuwa ni mwezi wa 8 mpaka tarehe 30 kwa ndio inaenda kuisha. Lakini kina Baba Levo wanaamini jamaa hana show yoyote, hana tour yoyote huko nje, anadanganya. Jana Baba kama amewajibu akasema kwamba nyie watu wa upande wa pili mnataka mjue tarehe ni lini anaenda kufanya hiyo tour ili muweze kumloga. Mnajitahidi mjue kwamba anafanya lini, mjiandae, muandae dawa zenu ili mje msambaze.
Ndio maana jamaa anacheza na machale.
Kwa hiyo maana yake anawabadilishia tarehe ili msije mkaweka majitu yenu akashindwa kufanya tour yake vizuri. Kwa hiyo aliamua kuwapotezea kihivyo, anawapoteza manyani.
Sasa hapa bwana, hii kwanza inaitwa ni Afro Nation Festival.
Okay.
Afro Nation Festival. Alafu ni Harmonize Worldwide Tour. Inaanza Septemba mpaka Oktoba 23.
Okay.
Na Oktoba 23 hapa atakuwa New York, 22 atakuwa Atlanta, 16 Oktoba atakuwa Salt Lake City, na tarehe 9 atakuwa Los Angeles, tarehe 1 atakuwa New York City, alafu tarehe 23 atakuwa Las Vegas na kuendelea huko. Sasa Harmonize akasema kwamba USA, let's have fun.
Alafu akaweka emoji ya love, emoji ya vidole na emoji ya dunia. Alafu akaweka emoji ya eagle, ndege.
Okay.
Alafu PSK hapa akaja si PSK akasema chi. PSK huyu ndo alisemaga alimwandalia show
Diamond na akamnunulia na chain ya Marekani.
ile nini ile tour yake ya Marekani.
Ni hatari sana.
Huyo mwingine sasa kwamba kwamba akacheka hapa akasema tena du ile ya kwanza, kwa hiyo umeimaliza tayari.
Ilikuwa ya mwezi wa 8. Imeisha tayari. Hatari sana, hatari sana. Lakini mimi huwa anasema kwamba anaweza kuwa sio yeye, ila waandaaji pia wanaweza kuwa ile tour sio ya kwake, ila kuna watu ambao wameandaa ile tour, wanakuja kubadilisha ratiba, alafu unakuja kuonekana msanii anakuwa ni mwongo mwongo, lakini sio yeye.
Wao ndo wanabadilika badilika.
Tunakumbuka hata kipindi kile Diamond katangaza Ethiopia atakuwa na show na akaenda kufanya show hivyo Addis Ababa. Baadaye aliporudi, kimi tu ameshatangaza na Harmonize naye akatangaza kwamba mwezi wa 5 atakuwa na show Addis Ababa, lakini hakufanyika. Watu wasema kwamba huyu anakuwa na stories za uongo uongo tu, kinachofanya Diamond naye anakuwa anafanya, kumbe nakuta sio yeye, ila tu wale ambao ni mabosi ndio wamlipe pesa.
Wanasema nafasi huko imeshapatikana.
Ya kwa bana sasa asile show bana, jamaa yule alikuwa ameandaa amecancel, sasa inabidi uvunge tu mwanangu kule kule. Sasa msanii anakuja anaonekana anakuwa anatoa taarifa za uongo. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa HARMONIZE cha kufanya ni kupata ile confirmation, yani au ameshajithibitisha kwamba show ipo na kweli watu ninapokuja kupost niwe na uhakika 100%. Ikiwezekana hata muweke hata robo hata nusu ya pesa wekeni kwenye akaunti yangu ili muwe na uchungu wa ile pesa kwamba hii show tukiahirisha tushampa mshikaji hela inakuwa sio poa, ili asije kuonekana anatoaga ahadi za uongo.
Huyu hapa akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba kwani alikuwa ameweka date, mbona shobo jamani? Kwa sababu kwamba Mariamu na nini wewe lakini mgasa kwamba ya kwanza hajaweka date, ila kwa roho mbaya yako unajisumbua. Kwa sababu kwamba wewe ndo una roho mbaya. Ya kwanza aliweka Agosti 28, labda ujuagi kusoma. Kwa sababu kwamba labda corona, maana ile ya kwanza sijaona chochote. Kwa sababu kwamba sasa mbona uko na wivu jamani, jihurumie kidogo basi, ukuwe proud na mtu mwingine akiingiza pesa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba nyingine tena jamani. Akasema kwamba hapa tunataka ni promo tu. Kwa sababu kwamba ile ndo hii tumeupdate tu jamani. Kwa sababu kwamba hakuna kitu hapo. Mwingine anasema kwamba anasemaje Ticha Konde kama Ticha Konde, waongee tena maboi, wale watajua hawajui. Mwingine anasema kwamba wow, kwa sababu kwamba we live together. Mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema wape ratiba. Manumbwangu sijui ndo manini. Mwingine anasema kwamba wanakuita Teacher Mabeyo, kwa sababu kwamba one love Konde Boy, kwa sababu kwamba hongera sana Konde, japo tunalia na tozo za MB mara chanjo mara mita, lakini tuko na wewe. Mwingine anasema kwamba Konde kama Konde, kwa sababu kwamba katibu hapa ni jibu ni vimbe, kwa sababu kwamba Baba Levo njoo huku upeleke mdomo wako kwenu huko. Baba Levo alisemaga ile ya kwanza haipo,
Haipo.